Alikuwa na jeshi ngapi? Alikuwa na pesa ngapi? Alikuwa na nguvu ngapi?
Kubwa sana.
Walizama wapi? River Jordan, sivyo? Sasa unakubali Ruto is going home in Jesus name.
Amen.
Unanisikia? We cannot afford Ruto. LDP ndio chama ya kipekee ya Kenya ambayo inaweza kuunganisha Wakenya kwa sababu haina sura ya ukabila.
Yes.
Chairman wa LDP anaitwa Engineer Juma. Yeye sio mtu wa siasa, yeye hata ni mtu wa biashara. Mimi sijui ni kabila gani, sivyo? Secretary General ni anaitwa Dennis Kobe. Unajua kabila yake?
Sijui.
Tunaona sasa. The Executive Director LDP anaitwa Nick Kimetu, lakini hiyo najua yeye ni Mkamba, sivyo?
Mkamba, eh.
Sivyo? Kuna party leader Professor Uta, ni professor University of Nairobi, sivyo? Deputy party leader ni CPA anaitwa Rosemary, sivyo? Now the incoming presidential candidate, because nataka mfungue hiyo ofisi, mtakuja Nairobi kwa NDC ya kuniweka kama presidential candidate ya LDP. Mnasikia? Ndio maana nataka muwe na nguvu. Mimi nitatuma basi. Mnasikia? Natuma nini? Basi ikuje hapa na isimame hapa, iwachukue hapa, twende wapi? Nairobi. Barabara itaanza wapi? Mombasa. Barabara inaanza wapi? Bokole. Unaingia wapi? Mombasa Road. Ipite iende mpaka Mtito wa Ndei. Ikishaingia Mtito wa Ndei inafika wapi? Athi River. Iingie Mombasa Road, sivyo? Ingie Haile Selassie Avenue, iende mpaka State House. Sasa barabara inaanza hapa. Umesikia? Umesikia?
Kabisa tumesikia.
Sasa hiyo ni jambo ya pili, kwa sababu hapa ukisema LDP wewe sema hii ni ya Wabara, wewe sema hii ya Wapwani. Hii ni chama ya sura ni ya Kenya, sera ni ya Kenya. Jambo ya pili ambayo ni second last, nataka kusema hivi, chama ya LDP naipenda kwa sababu gani? Hii chama inaongozwa na technocrats. Umeona? Simekuelezea?
Wasomi.
Inaongozwa na nini? Technocrats. Ile chama zingine zinaongozwa na technocrats. Sasa watu wa Mombasa, mnataka kuongozwa na technocrats ama technocrats?
Democrat.
Technocrats ama technocrats?
Democrat.
Sinaona vile tumbo yao ni kubwa. Leo kuna tumbo. Mimi sina kitu. Unaona? Bado niko na njaa. Bado niko na njaa. Lakini baba yako nayo. Lakini hao sio viongozi wa zale chama, sivyo? Hiyo tumbo yao sisi ndio tutakula hapa, sivyo? Si hiyo ni yetu, sivyo? Kwa hiyo hatutaki chama inaongozwa na technocrats. Tunataka chama inaongozwa na technocrats. Umeelewa hiyo kitu? Kama huwezi kuongoza chama vizuri, utaongoza serikali vizuri?
Haiwezekani.
Kama unaongoza chama na tumbo, sitaongoza serikali pia na tumbo. Sisi tuko technocrats, tuongoze nchi na technocrats. Mnaelewa? Jambo la mwisho.
Mwisho.
Jambo la umesikia wako na manifesto.
Mwisho.
Ati Ruto alikuwa na manifesto, sivyo? Au hizo vyama vyote ni vyama vya manifesto. Au watu wa manifesto. Unajua manifesto ni nini? Manifesto ni kitu ya propaganda. Unajua manifesto ni propaganda ya siasa. Oh, nitafanya hivi. Oh, nitapeana ile. Oh, nitatenga yale. Sijui hii nitafanya hivi. Hizo ni manifesto, sivyo?
Mauongo.
Mauongo. Sisi kama LDP hatutaweka manifesto popote. Tutaweka prototype. Unajua prototype ni nini?
Hiyo kizungu ni kubwa.
Hatujui kizungu.
Prototype, unaona hii simu? Unaona hii simu? Ukitaka kuunda hii simu, kile unaonanga vile imechora vile simu inakaa inaitwa kama prototype, kama sura, ni sura ya uongozi, sura. Prototype ni kile ukiangalia ndio amedesign vile simu inafaa ifanywe, sivyo?
Manifesto ni propaganda tu, ati kutakuwa na free healthcare lakini hauna prototype, sivyo? Tutakuwa na free education, hakuna prototype. Sisi kama LDP we believe in prototype, not manifesto ambayo ni propaganda. Hii meli unaonanga kisimama hapa Mombasa, hiyo meli inaweza jengwa na manifesto? Imejengwa na prototype, sivyo? Ile hata ukiona ile mkokoteni, si kuna prototype ya mkokoteni?
Yeah.
Hata tuktuk kuna prototype. Hata kuna kwanga na prototype ya binadamu. Ukisomea udaktari, unaenda kwa ofisi ya daktari, prototype ya binadamu inakuwa hivi, hii ni ubongo, hii ndio macho, hii ni, sivyo? Sasa ukitaka kuunda binadamu lazima uwe na prototype. Hata Mungu alituunda kama tuko na prototype. Ndio maana Mungu anasema alituunda kwa sura yake. Mnanisikiza?
Yeah.
Mercedes Benz imeundwa na manifesto ama prototype?
Prototype.
Toyota, Nissan.
Prototype. Prototype. Ndio kama iko
Sasa hizo unaona manifesto hizo ni propaganda, ni uongo, usisikize. Sasa mimi ninasimama na LDP kwa sababu tunatengeneza prototype. Prototype yetu ya kupeleka free healthcare tunaunda na utaiona kabla ya election. Unanisikia? Ya free education tutaileta kabla ya election. Unanisikia?
kabisa mheshimiwa, tunataka free education hiyo.
Ya food security tuko na prototype ya food security.
Mwanzo sisi Waluhya.
Unasikia? Unasikia? Wana vijana hawana kazi, tutakuwa na prototype ya kutengeneza ajira kwa vijana, si manifesto,
Kabisa.
Yeah.
prototype tuko nayo, inaitwa Solomonic prototype. Solomon, mama na biashara, tunajua vile mama watawekwa kwa prototype ya kutengeneza biashara. Ndio maana nawaambia usisikize manifesto. Sisi si manifesto, ni prototype.
Hii serikali imetukanyagia sisi wazee sana. Mpaka Linda Mama imetolewa, hatuwezi fanya kazi nzuri.
Paka wazee hawakuwa na prototype, walikuwa na manifesto.
Hatutaki.
Sasa mnaisikiza vitu nne nimesema. Kwanza, sisi tunabaki kwa ile chama kwenye baba alituacha, sivyo? LDP. Ya pili, sisi tunaingia LDP ndio chama ambayo iko na sura ya Kenya, haina ukabila, itaunganisha ya Kenya.
Na haina ubaguzi.
Ya tatu, nimesema tunataka chama inaongozwa na technocrats, not tumbocrats, sivyo? Ya mwisho, hatutaki manifesto, tunataka prototype. Unanisikiza mama? Mama, hata kama wewe ni mzee, enda kwa majenzi nyumbani, watakwambia prototype ni nini. Hata jenzi ni prototype. Unasikia? Hata sasa hivi ukitaka kuoa msichana mzuri, unamwangalia kwa prototype kwanza, sivyo? Ndio uende kutafuta. Kama hauna prototype ya bibi, utapata bibi mbaya, sivyo? Hata mama lazima uangalie baba kwa prototype, uangalie yeye vizuri, anatosha, unakagua, unarusha masikio, inakaa namna gani, macho, ndio hiyo, sivyo? Yes, mama najua uko na prototype vizuri, yule ako na prototype vizuri, najua wewe pia uko na prototype, sivyo? Unataka sana, nataka Mr. Right, Mr. Right ndio prototype. Unasikia? Sio wale wanaume wengine hapa wanapiga bibi nyumbani, hawajui kulinda mama, sivyo? Wanaingia nyumbani wanapiga meza, hawana adabu, wanafika nyumbani hata bila ndizi. Hao ni wrong prototype. Unasikia? Mtu hajui Mungu, hajui nini, huyo ni wrong prototype kabisa, sivyo? Rusha hiyo prototype wapatie wakina wale wengine, wale wakora wengine waende huko, sivyo? Mimi nataka prototype ya watu wazuri ambao tutafanya nao kazi. Sasa mimi namaliza nikisema hivi, tufungue ofisi hapa jamani, ingieni kwa LDP.
Kabisa.
Nitakuja kufungua hiyo ofisi in the month of January kama imepakwa rangi vizuri.
I'll be the first member.
Nilikuwa nimemwambia Philip, Philip lazima aseme hivi. Nilikuwa nimetuma prototype ya t-shirt ya LDP, lakini mwenye kuprint hiyo t-shirt alisema hawezi kuprint leo. Nilikuwa nataka leo nikuwe nimevaa t-shirt ya LDP.
Ya, si angesema mapema.
Sasa fanya hivi, usijali. Unasikia? Itatumwa huyo mtu atatengeneza prototype, sivyo? Nikikuja January mtakuwa umevaa t-shirt.
Hey!
Tukifungua hiyo ofisi hapa, ili muingie kwa nyumba ya ba, nyumba ya ba, Sisi hatujui popote, tuliwachwa hapo.
Kabisa.
Kama uliwachwa ndani ya serikali, kaa kwa serikali, sivyo?
Kachana sisi yatima.
Sisi ni yatima, wanaume ambao ni yatima ndani ya serikali ni shauri yao, sivyo? Sisi hatutaki kusikia ukora wengine, hiyo ndio maneno. Na I hope Philip kuna soda ya kukunywa bwana, mimi hata niko na njaa. I hope iko ama namna gani? Ya sasa mimi nilikuwa nimesema tu tukunywe chai, tusiwe na story mingi. Yesu alianza na watu 12. Mko wangapi hapa? Mmezidi 12, sivyo? Kumaanisha hii kanisa yangu itakuwa kubwa kuliko ya Kristo. Ama namna gani? Si alianza na watu 12. Sasa usijali kama ni wachache.
Sasa watu 3,000
MC, usijali. Wacha mambo ya hall. Tutapiga rali Tononoka. Unajua nini hamjui kile naona? Ni kama mnaniona namna gani? Mnaniona kwa juu sasa ama nini?
Wanakuona noma.
Mimi ni Simon Ogola and my mother is called Nyageri. Mimi ni Wed Kateg. Jakateg. Mwenye atarusha Ruto ni Jakateg. Umesikia? Mimi ni nini? Utaelezea kina mama Jakateg ni nini? Ambaye amezaliwa na Nyageri.
Wonyage.
Nyageri hata huwezi kuoa bibi mwingine ukishaoa Nyageri. Huwezi oa bibi ya pili. Unawachana nayo. Baba alioa moja peke yake na akasema yeye ni bibi 10. Sasa hakuna kurudi nyuma. Mimi mkinijua mnanionaga kwa TV. Kuna mtu naogopa? Mimi naogopa Mungu peke yake. Naogopa nani? Kwa hivyo msiwe na wasiwasi wote na mimi. Sijaanza hii safari ya kucheza. Lazima mjue ili nikuwe niko hapa, nimesimama against Ruto mpaka nikafukuzwa kazi na tuko na yeye na siwaji. Kama ningekuwa mtu wa kuogopa ningemwambia rudishie kazi yangu. So nasikia amesema vile nimesema, ama hakuna haja ya kusema, sivyo? Mtu kama huyo mbona sifanyi kazi kwa serikali? Kama class 6 ndiye anafanya na Ruto, mbona mimi sifanye kazi? Sasa hiyo serikali ni serikali ya Democrats, sivyo? Na acha nikwambie, I know some of you are giving up. Tell everybody in Bokole, nobody will steal our election.
Never.
I'm telling you. I know what I'm saying. Na sichezi. Wakati huu hatutaenda Supreme Court. Mwenye ataenda Supreme Court ni William Ruto, sio sisi.
Amen.
I'm telling you, I know why. It is William Ruto will go to Supreme Court, not me. Fred Ogola. Hakuna kufungua server. Server si ndio utakuwa na server. So unaona kwa polling station.
Kwa si.
Tunaona polling station. Hapa polling station za Mombasa zote. Nikishapata form 34A naweka kwa system, ina declare mimi as president. Nikishakuwa declared, hakuna kwenda Supreme Court. Hakuna, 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 I'm telling you. There is no going to Supreme. Mimi Fred Ogola akinibebe file naenda Supreme Court, nimerogwa. Unasikia? Unasikia? Ati mimi nibebe truck, ati nabeba files kwenda kulia Supreme Court.
Adier.
Hii mtu aniambie tulisema Supreme Court, Supreme Court tulisema, yeye ndiye ataenda, sio mimi. I'm telling you, mark my words. So unajua wewe nimesimamia hapa Magongo, every polling station. Sikizani vizuri. I'm saying because Ruto needs to know this one. Nasikia nasikiza. Ruto, I know you are hearing me. Every polling station in Kenya, hakuna more than 900 voters. It's the rule by IEBC. Ni uongo ama ni kweli? Kufanya nini? Kuhesabu kura 900 inachukua how long? Kuhesabu kura 900 900 inachukua how long? 2 hours, sivyo? Mtafunga polling station saa 6, saa 12 jioni, sivyo?
Saa 2.
Ikifika saa 2 unanirushia form 34A, sivyo? Naweka kwa system. Sana usiku nishajua mimi ni president ama ni Ruto. Na nikishajua tunaenda wapi? State House.
Hatuendi, ye tutaenda State House, yeye aende Supreme Court.
We.
Na tukishamaliza hiyo kazi, no, Ruto is going home, guys.
Kodi Nyager.
I'm saying it, even God is saying it.
Amen.
Ruto must go in Jesus' name.
Amen. Amen. This one. Hey.
I'm telling you that day itafanyika kama siku ya Farao. Farao alikuwa na jeshi ngapi? Alikuwa na pesa ngapi? Alikuwa na nguvu ngapi?
Kubwa sana.
Walizama wapi? River Jordan. Sivyo? Sasa unakubali? Ruto is going home in Jesus' name.
Amen.
Unanisikia? We cannot afford Ruto. Sasa niko hapa, I grew up in Mombasa. Wakati kama ungekuwa kuna shamra shamra ya Krismasi. Naona tu nyumba moja limekuwa painted ile keri ya Airtel peke yake. Hiyo Airtel ni ya Wahindi. Ndio maana Airtel ni kampuni ya Wahindi, sivyo? Mbona sisi hatuwapendi Magongo? Hata sijaona flower.
Ijawahi.
Tutakula keki kweli?
Hakuna.
Kutakuwa na pilau.
Hakuna.
Sasa unaweza kula Christmas bila pilau, alafu mtu ni president. Nikiwa president, kila mtu ataona pilau kwa mfuko yake. Hii mambo ya kudanganya watu, hii ni pesa.
Ni wewe.
Unanisikia vizuri? Mark my word, Ruto is going home. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 12 2025. Ruto is going home. He is the one going to Supreme Court, not me. Unanisikia? Unanisikia? We will not wait for Bomas. You hear me?
Wewe giboma.
Sisi hatujui Bomas iko wapi. Tunajua polling station. Kila nataka 34A form. Ukishanipatia, we declare the presidency, yeye akimbia aende Supreme Court.
Basi.
Koni mani yale.
Na hiyo siku jeshi langu ya Gen Z wote, hakuna mtu ataenda Bomas. Ili ende Bomas lazima itoke State House, sivyo? Siku nilifanya maandamano alizingira mpaka na Sing'enge, sivyo? Sasa hiyo siku sisi ndio tutamzingira State House na Sing'enge, sivyo? Kukua sio in Kasarani, sivyo? Atatoka kwa Sing'enge aende Kasarani, atatoka kwa Sing'enge aende Bomas, atabaki ndani ya Sing'enge kwa State House.
Acha to.
Sisi tutachukua nchi. Mnanisikia? Sasa Ruto ni mwoga, hawezi watu kama sisi. Wenye wanaweza ongea nao ni wale wanatusiana kwa media nini. Mimi sio matusi na mimi. Mimi nikiamua tunaenda parliament tunaweka moto. Yeah, nani aliunda hiyo kitu? Nikitaka tuende parliament tunaenda. Na sichezi na wewe.
Unda hilo mama.
Kwa hivyo I'm telling you the truth. I'm repeating this word. Ruto ndiye ataenda Supreme Court, not me.
Amen.
Na ataenda peke yake. Hata siku hiyo Kindiki atakuwa amekimbia. Yeah. Yeah.
Soprano.
Sasa acha nikwambie, yule mtu wa Soprano can face me.
Na ado.
Huh?
Hiyo ni uongo.
Can you think Kindiki can face me? So Ruto ataenda State House peke yake, Kindiki atakuwa amekimbia, sivyo? Na tutachukua nchi, na nikiwa the day I'll be president that very day, hao wezi wote I'll freeze their bank accounts. All of them. I'll freeze all.
Wamepotea sana.
Isa.
I'm not cheating you. We are going to freeze all the bank accounts. Na hiyo pesa itakuja hapa Bokolo. I'm not cheating you. Because it is true that if you cannot prove why uko na bilioni 2, anybody ambaye ni mwizi ambao na zaidi ya bilioni 2, tutafreeze account, lazima tuambie alipata pesa namna gani. Kama hawezi, hiyo pesa tunachukua tunarejesha kwa account ya serikali, tunafanya nao wananchi kazi. Hakuna kucheza na watu hapa. Hapa pwani ati mtu anatoka sijui mahali pengine ati ako na shamba zaidi ya 200,000 acres. Kwani who is your grandfather here? Mtu ambaye hana grandfather hapa ako na acres 200,000.
Kivipi?
Kwani sisi hatuna wakina mama? Hizo zote zitaisha. Ndio maana naambia watu wa Magongo, tungoje tuunde serikali, tumalize utapeli na Kenya ikombolewe under LDP. God bless you.
Asante sana.